Karibu mpenzi mtazamaji, na usikose kuungana nami hadi tamati mwa taarifa zetu. Naitwa Khadija Mwinyi na mwenzangu hapa anafahamika kama Judith Mwamwe. Na tunaanza taarifa zetu kutoka nchi jirani ya Tanzania ambapo John Pombe Magufuli ndiye sasa rais mpya wa nchi ya Tanzania. Magufuli aliyegombea urais kupitia tiketi ya chama cha CCM alitangazwa mshindi na tume ya uchaguzi nchini humo. Bright Mwandodo na kina cha taarifa hiyo.
Mwanza oye!
John Pombe Magufuli aliyegombea kiti hicho cha urais kupitia tiketi ya Chama cha Mapinduzi CCM ametangazwa rasmi kuwa rais wa tano wa Jamhuri ya Tanzania baada ya kumbwaga mpinzani wake wa karibu Edward Lowassa wa chama cha CHADEMA kwa kura milioni 8,882,985 dhidi ya kura milioni 6,072,878. Damian Lubuva, mwenyekiti wa Tume Huru na Uchaguzi nchini Tanzania, ameelezea wanahabari kuwa Magufuli amemshinda Lowassa kwa asilimia 58 dhidi ya asilimia 40. Hata hivyo, kulikuwa na tetesi kuwa chama pinzani kilitaka zoezi hili kurudiwa na kile walichokitaja kuwa tume ya kusimamia uchaguzi huu haikuwa wazi.
Kubaliani na matokeo ya uchaguzi mkuu wa rais, wa bunge na madiwani yanayoendelea kutangazwa na Tume ya Taifa ya Uchaguzi kote nchini. Hii ni kwa sababu upo ushahidi wa wazi unaothibitisha kwamba utangazaji wa matokeo hayo umevurugwa kwa makusudi na watendaji ndani ya NEC kwa kusaidiana na Chama cha Mapinduzi.
Uchaguzi huu umekuwa mmoja wenye tofauti na sifa tele, kwani hata baada ya chama cha CCM kutawala kwa miaka 56 bado wananchi wameamua kukipigia kura, huku vijana hususan wasanii wakijitokeza wazi na kukisifu si haba.
CCM, mahodari chama changu mama, oh, CCM, oh, chama changu mama, au wengine watu.
Hata hivyo, wananchi wa Tanzania sasa wanasubiri kwa kuapishwa kwa rais wao hivi karibuni.
Kama kuna watu wa kusini, Mwanza kuchere. Kama kuna Wamasai, Subai. Kama kuna Wasingida, habariki.
Nikiripotia Pwani TV habari za Mwambao, mimi ni Bright Mwandodo.